Waziri wa Usalama Kithure Kindiki. Kwingineko, ripoti ya mimba za mapema iliyoiweka kaunti ya Samburu kuwa kileleni imewachachawiza wadau wanaopigania haki za mtoto wa kike. Wanaharakati wameanzisha mchakato wa kutoa hamasa vijijini miongoni mwa wasichana waliojipata kwenye mtego huo.
Hapa ni kijijini Tamioi, Samburu Magharibi. Akina dada hawa waliojitolea kutoa hamasisho vijijini wanawalenga waathiriwa wa mimba za utotoni na wale wanaovunja ungo.
So we decided to get to the grassroots so that we can sensitize the community on the importance of educating our children, the importance of getting our children out of the early marriages, and even advocate for those children who are still very young to go back to school.
Anastasia Dida, japo si jina lake halisi, ni mama ya mtoto mmoja na anatarajia mtoto wa pili, ila cha kushangaza ni kuwa hana ufahamu waliyemtunga mimba.
Nikapata boyfriend, nikakuwa ananipea chakula, nikapata ujauzito. Alikuwa anaendanga shule, alikuwa form 4. Vile alimaliza alienda kwao, akaniacha mimi na mtoto. Hakuna mwenye atatulipia rent, hakuna mwenye atatupia chakula. Ilibidi tu nikatafuta mwenye atanisaidia. Vile nilipata akanipea ujauzito, lakini sasa sijui baba huyu mtoto ndio nani.
Katika kijiji cha Shabaha, kilomita 15 kutoka hapa, tunakutana na Nancy Namnyak, ila si jina lake halisi, akiendeleza ujenzi wa nyumba yake. Namnyak ni mwenye umri wa miaka 16 na ana mtoto mwenye umri wa miezi 7.
Niko na mwaka 16 years na niko na mtoto mwenye ako na mwezi 7. Nilipata tu mimba nikiwa shule, nikaambiwa tu enda kwa huyo mzee na mama yangu.
Na tulipotaka kujua kama anatarajia kurejea shuleni, alikuwa na haya ya kusema.
Sitamani kurudi shule juu nilioleka, nikazaa na nilijenga hata nyumba. Sasa ndio maana.
Frida Leti, jina la kubana, ambaye hakutaka kutambuliwa, ni mjane na alijipata katika hali hiyo kupitia kuozwa na mimba za mapema.
Mimi niko na miaka 20 saizi. Nilioleka nikiwa na miaka 16 ambapo nilijaliwa nikapata watoto wawili, lakini baadaye nilipata mziba, mzee wangu aliniacha nikiwa mdogo. Naomba tu mwache kupeana watoto wenu kwa sababu wanapitia changamoto mingi.
Watetezi wa haki za mtoto wa kike wanasema kuwa mila potovu imechangia mno kuongeza madhila hayo.
Tunapotembea huku vijijini tunapata ya kwamba mila inachangia sana kwa hao wasichana kukuwa na mimba za mapema na pia ukeketaji.
Hamasa hii inalenga kuwapa tumaini na kuelekeza wasichana wachanga waliojipata katika mtego wa mimba za mapema na pia vile vile kukabili ongezeko ya mimba hizi katika jamii. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen.